Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Amina. Hallelujah. What a privilege it is to stand and share God's word with God's people.
Ni upendeleo ulioje kusimama mbele yenu kushirikishana neno la Mungu.
Hallelujah. I consider myself immensely blessed
Na mimi mwenyewe najiona ya kwamba nimebarikiwa sana kuwa hapa
to be here sharing God's word with saints.
kushiriki neno la Mungu na watakatifu.
I am a Muhindi.
Mimi ni Mhindi.
Hallelujah. I don't know how many Muhindi you have seen saved.
Sijui mmeona Wahindi wangapi waliookoka.
Because in Africa, when you say you are a Muhindi, Yeah.
They are showing you. Yuko Muhindi hapa.
No, I am saying in Africa, when you say you are a Muhindi and a Christian and a pastor,
Hapa Afrika, ukisema ya kwamba wewe ni Muhindi, ni Mkristo na ni mchungaji,
and people don't believe that easily.
watu hawaamini hilo kirahisi.
But I thank God I'm saved.
Lakini namshukuru Mungu mimi nimeokoka.
Saved by the blood of Jesus.
Nimeokolewa na damu ya Yesu.
I come from a Hindu family,
Natoka kwenye familia ya Kihindi,
and in my whole family I am the only one who's saved.
na katika familia yangu yote ni mimi peke yangu niliyeokolewa.
So I went through persecution, isolation.
Again.
I went through persecution,
Kwa hiyo niliingia matatizo, mateso, kutengwa
isolation, and the things that you expect to go through.
na mambo ambayo ulitarajia upite ndani yake, lakini nimeokoka.
But I'm saved. Hallelujah.
Hallelujah.
And nobody can pluck me out of the hands of Jesus.
Na hakuna anaweza kuniondoa mikononi mwa Yesu.
So people often ask me, why did you choose Jesus?
Watu wananiuliza, kwa nini ulimchagua Yesu?
I said that's a theologically wrong question.
Hilo ni swali la kiujinga ujinga la kitheolojia.
Because I did not choose him, he chose me.
Mimi sikumchagua, ila yeye alinichagua.
Hallelujah. I did not choose me, he chose me.
Mimi sikumchagua, yeye ndiye aliyenichagua.
And whatever you go through in life,
Lolote lile unalopitia katika maisha,
however difficult this life may be,
kiasi chochote kile ambacho maisha haya yanaweza yakawa magumu,
if you remember that he chose you, you didn't choose yourself.
ukikumbuka ya kwamba hukujichagua, ni yeye aliyekuchagua,
Everything will start making sense.
na kila kitu utakachokutana nacho kitaanza kuwa na maana.
Because him whom he foreknew,
Yeye ndiye aliyekuumba
he also predestined.
na yeye ndiye aliyekuwekea hatima yako.
Whom he predestined, he also called.
Ndiye aliyekuwekea hatima yako na akakuita.
Whom he called, he also justified.
Na akakuita na kukupa haki.
And whom he has justified will also glorify.
Na wote aliochagua na kuwatukuza.
Hallelujah. There's so many things we want to do for God in our zeal.
Kuna mambo mengi ambayo tungependa kufanya kwa ajili ya Bwana katika enzi yake.
But it is He who has called us,
Lakini yeye aliyetuita,
He who has chosen us,
yeye ndiye aliyetuchagua.
He who has plans for us, He who has plans for us.
Again? Yeye ndiye mwenye mipango yetu.
All we need to do is surrender to His will.
Tunachopaswa kufanya ni kutii amri yake.
Hallelujah. I pastor a church in India.
Mimi ni mchungaji wa kanisa moja kule India.
We started from Kolkata. We started from the city of Kolkata.
Tulianza katika mji wa Calcutta.
Planted another church in Delhi.
Tukaanzisha tawi lingine la kanisa hilo katika mji wa New Delhi.
Hallelujah. I trained people for ministry.
Na waandaa watu kwa ajili ya huduma.
But I started with crusades.
Lakini
With gospel crusades.
nilianza na mikutano ya kiroho.
I had a lot of burden for people to get saved.
Nilikuwa na mzigo sana kuona watu wameokoka.
But over the years, as I saw that these people are going back to dead churches,
Na watu hawa nikaona ya kwamba wanakwenda kwenye makanisa yaliyokufa.
and their condition is worse than before.
Say it again.
And their condition becomes worse than before.
Na baada ya hapo maisha yao yanakuwa ya mabaya zaidi kuliko kabla.
So then there came a burden to teach and preach.
Kwa hiyo nikapata mzigo wa kuhubiri na kufundisha,
so that people may be ready for the coming of the Lord.
ili watu wapate kuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Bwana.
Because a man may be sitting in the church,
Mtu anaweza akawa amekaa ndani ya kanisa,
but he may not be in Christ.
inawezekana asiwe ndani ya Kristo.
Hallelujah. He may be sitting in the church,
Anaweza akawa ndani ya kanisa,
but he may not be in Christ.
anaweza asiwe ndani ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And Bible tells us to test ourselves whether we are in Christ.
Na Biblia inatuambia tujipime kama tuko ndani ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
The word that I'm going to share today is from the book of Ezekiel chapter 44,
Neno ninalotaka tushirikiane ni kutoka kitabu cha Ezekiel sura ya 44
verse 5 to 19.
mstari wa 5 hadi wa 19.
And the Lord said to me,
Na Bwana akasema nami,
Son of man, mark well. Ezekiel 44, 5 to
nadhani mnauona 45 Ezekiel
44, 5 to 14, 5 to 19.
44 mstari wa 5 mpaka mstari wa 19.
Ezekiel 44, 5 to 19. Are we there together?
Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja, mmeshaona?
Okay, I'm reading. He does not need to interpret that. I'm reading it. You read in your own Bible. Is it?
Ninaposoma sasa hivi hapa hakuna haja ya kutafsiri kwa sababu unaona ndani ya Biblia yako.
Is okay? Is okay?
Iko sawa?
I'm reading from verse number 5.
Nasoma kuanzia mstari wa 5,
And the Lord said to me, Son of man, mark well. See with your eyes and hear with your ears all that I shall tell you concerning the statutes of the temple of the Lord and its laws. And mark well the entrance to the temple and all the exits of the sanctuary. Verse 6. And say to the rebellious house, to the house of Israel, thus saith the Lord, O house of Israel, enough of your abomination. Verse 7.
mstari wa 7,
In admitting foreigners uncircumcised in heart and flesh to be in the sanctuary, profaning the temple, when you offer to me my food, the fat and the blood, you have broken my covenant in addition to all your abomination. And you have not kept charge of my holy things, but you have set others to keep my charge for you in the sanctuary. Verse 9.
mstari wa 9,
Thus says the Lord God, no foreigners uncircumcised in the heart and flesh of all the foreigners who are among the people of Israel shall enter my sanctuary. Verse 10.
mstari wa 10,
But the Levite who went far from me, going astray from me after the idols, when Israel went astray, shall bear their punishment. Verse 11.
mstari wa 11,
They shall be ministers in the sanctuary, having the oversights at the gates of the temple and ministering in the temple. They shall slaughter the burnt offering and the sacrifice for the people. They shall stand before the people to minister to them. Verse 12.
mstari wa 12,
Because they ministered to them before their idols and became a stumbling block of iniquity to the house of Israel. Therefore I have sworn concerning them, declaring the Lord God, and they shall bear their punishment. Verse 13.
mstari wa 13.
They shall not come near to me. Can you translate that? They shall not come near to me.
Hawataweza kunikaribia mimi,
Hallelujah. They shall not come near to me
hawatanijia karibu na mimi,
to serve me as priest,
kunitumikia kama mtumishi.
nor come near any of my holy things and the things that are most holy, but they shall bear their shame and the abomination that they have committed. Verse 14.
Mstari wa 14.
Yet I will appoint them to keep charge of the temple, to do, verse 14.
Should I translate it? Mstari wa 14.
It's okay. Yet I will appoint them to keep the charge of the temple, to do all the services and all that is done in it.
Read it.
Okay, let me finish it. Okay. Verse 15.
Mstari wa 15,
But the Levite priest, the son of Zadok, who kept the charge of my sanctuary, when the people of Israel went astray from me, shall come near to me to minister to me. And they shall stand before me to offer me the fat and the blood, declares the Lord God. 16. They shall enter my sanctuary.
mstari wa 16.
Can you translate that 16? They shall enter my sanctuary.
You what?
Can you translate it?
No, no.
16. 16.
Haupo hapa.
It's not here.
16 to 19. It's not okay. Let me read it. They shall, I'm in verse 16. They shall enter my sanctuary and they shall approach my table to minister to me, and they shall keep my charge. Verse 17. When they enter the gates of the inner court, they shall wear linen garments. They shall have nothing of wool on them while they minister at the gates of the inner court and within. They shall have linen turbans on their head and linen undergarments around their waist. They shall not bind themselves with anything that causes sweat. 19. I mean the last.
19.
And when they go out of the outer into the outer court to the people, they shall put off the garments in which they have been ministering and lay them in the holy chambers. They shall put on their garments, lest they transmit holiness to the people with their garment. Hallelujah.
Amen.
Are you all with me?
Tuko pamoja jamani?
Hallelujah. As I started the message saying, when people ask me, did you choose Jesus? Why did you choose Jesus?
Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzoni, watu wanaponiuliza kwa nini ulimchagua Yesu,
I tell them I did not choose him.
nawaambia sikumchagua mimi, yeye alinichagua mimi.
He chose me. Hallelujah. In Ezekiel,
Katika kitabu cha Ezekiel
the word tells us
neno linatuambia
that there were two kinds of ministers in the sanctuary.
kulikuwa na watumishi wawili katika kipindi hicho.
One who were ministers to the sanctuary.
Again.
Who were ministers to the sanctuary. They were ministering to the sanctuary, to the people.
Walikuwa wakihudumia watu,
But the other one was those who were ministers to the Lord.
wengine walikuwa ni watumishi kwa Bwana.
Are you all with me?
Mko pamoja nami?
I pray all of us will be ministers to the Lord.
Naomba kwamba sisi wote tutakuwa watumishi kwa Bwana.
Often people tell me, I want to serve the Lord. What do I do?
Watu wananiambia, wananiuliza, nataka kumtumikia Bwana, nifanyeje?
I tell them, if you want to serve the Lord,
Nawaambia ukitaka kumtumikia Bwana, mtumikie Bwana.
serve the Lord. He said, how do I serve the Lord?
Na mtumikiaje?
I said, there are two kinds of people.
Kuna aina mbili za watu.
There are one who are servants of people,
Kulikuwa na watu waliokuwa watumishi wa watu
but the other who are servants of the Lord.
na wengine walikuwa watumishi wa Bwana.
The servants of the Lord serve the Lord.
Watumishi wa Bwana humtumikia Bwana.
Hallelujah. The Lord says, those Levites who backslided,
Bwana anasema wale Walawi waliorudi nyuma
they will serve in the temple.
watatumika katika mahekalu,
They will make all the burnt offerings. They will make burnt offerings. They will give offerings.
watatoa matoleo,
And they will serve the people.
watawahudumia watu.
But the sons of Zadok,
Lakini watoto wa Zadok
who did not backslide,
ambao hawakurudi nyuma watanitumikia mimi,
they will serve me. For the one he says, they shall not come near to me. For those Levites, he says, they shall not come near to me.
hawatakuja karibu na mimi.
But for the sons of Zadok, he says, they shall come into my presence.
Lakini kwa watoto wa Zadok anasema watakuja kwangu.
Hallelujah.
Amen.
Christian life is growing in the knowledge of Lord Jesus Christ.
Maisha ya Kikristo yanakuwa katika kumjua Yesu Kristo.
It is about knowing the Lord more.
Ni katika kumjua Bwana zaidi,
It is not pursuing success in ministry.
sio kutafuta mafanikio sana ya kihuduma,
It is about growing in the knowledge of Lord Jesus Christ.
ni kukua katika kumjua Yesu Kristo Bwana.
What says in verse 15, they shall come before me.
Anasema watakuja mbele zangu.
So therefore there are two kinds of ministers.
Kwa hiyo kuna wahudumu wawili wa aina mbili,
One who have ministry to others
wao wenye huduma kwa wengine
and one who have ministry to the Lord.
na wale ambao wana huduma kwa Bwana.
You have prayer times after this.
Mtakuwa na maombi baada ya kipindi hiki.
This session will help you in your prayer time.
Kifungo hiki kitawasaidia katika maombi yake.
How is your ministry to the Lord?
Huduma yako kwa Bwana ikoje?
Preaching and doing things for the Lord is very attractive to the flesh.
Yeah.
Preaching and working for the Lord is very attractive to the flesh.
Kuhubiri na kuhudumu inavutia kimwili.
Hallelujah. Often people say, like in many churches when you ask for testimony,
Ukitaka kusikia ushuhuda katika makanisa mbalimbali,
it says, I went to the church that day
Nilienda kanisani huko siku ile,
I heard the gospel.
nilisikia ujumbe wa neno, nilimwamini Yesu,
I believed in Jesus. Now everyone say, praise God.
na kila mtu anasema mtukuze Bwana.
I say, where is glory to the Lord in that?
Hapo utukufu kwa Bwana uko wapi?
Because you came to church,
Kwa sababu ulikuja kanisani, ulisikia Injili, ukamwamini Yesu.
you heard the gospel, you believed in the Lord. It is not like that.
Sio hivyo,
The Lord draw you to Jesus.
Bwana alikuvuta kwa Yesu.
Hallelujah. The Lord allowed you to be in the church that day.
Siku hiyo Bwana alikuruhusu uwe kanisani.
When you heard the gospel, the Lord pricked your heart.
Ulipolisikia ujumbe, Bwana akagusa moyo wako.
The Holy Spirit regenerated you and made you a new person.
Roho Mtakatifu akakuhuisha kufanya kiumbe kipya.
Hallelujah.
Haleluya.
And then you give glory to God.
Alafu unampa utukufu Bwana.
Hallelujah. Are you with me?
Mko pamoja nami?
When we want to do things for the Lord,
Tunapotaka kufanya mambo kwa ajili ya Bwana
it is very appealing to the flesh.
inavutia kimwili,
But it is not all about doing things for the Lord.
lakini si kila kitu cha kufanya kwa ajili ya Bwana.
Because this word says there are two classes of people.
Kwa sababu neno hili linasema ya kwamba kuna makundi mawili ya watu.
Some the Lord has appointed to serve the people.
Wengine wako hapo kwa ajili ya kuwatumikia watu,
But there are only few who stand in the holy place before God.
lakini wako wachache wanaosimama kwenye mahali patakatifu kwa ajili ya Bwana.
That is the beginning of the ministry.
Huo ndio mwanzo wa utumishi wa huduma.
When you become minister to the Lord.
Unapokuwa mtumishi kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
In the Old Testament, there was this temple.
Zamani kwenye Biblia, Agano la Kale kulikuwa na hekalu.
The outer court was the place of sacrifice.
Sehemu ya mbele ilikuwa ni ya huduma ya kafara.
The inner court
Sehemu ya ndani
was where you had the table of showbread.
Say it again.
The table of showbread, the table of bread.
Ni meza ya mkate
The seven stand lamp,
na mahali ambapo kuna vinara saba
and the priest will minister there.
na mhudumu au kuhani anahudumu hapo.
But there was a thick curtain dividing that place from the most holy place.
Say it again, please.
There was a thick curtain
Lakini kulikuwa na pazia kubwa zito
dividing that place from the most holy place.
ambalo liligawanya hiyo sehemu ya nje na sehemu ya ndani ya takatifu.
And only the high priest will go once in a year into that most holy place.
Na ni kuhani mkuu anaingia humo mara moja kwa mwaka.
Are you with me?
Mko pamoja nami jamani?
All the activities are outside.
Huduma zingine zote zinafanyika nje.
In the outer court there is lot of commotion.
Katika eneo la nje kuna kila aina ya huduma.
People are coming and going.
Watu wanaingia na kutoka.
They are bringing their sacrifices.
Wanaleta kafara zao.
Now in the inner court there is also many activities.
Na ndani ya hekalu, huduma ya ndani kuna huduma zingine.
But in the most holy place,
Lakini kwenye ile eneo ambalo ni takatifu mno,
there is no activity.
hakuna shughuli inayoendelea.
There is silence in the presence of the Lord.
Kuna ukimya mbele za Bwana, za uwepo wa Bwana.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
Are you that minister of the Lord
Wewe ni mhudumu wa Bwana wa huko ndani kama hapo,
who comes before him and stand in his presence?
ambaye anakuja mbele zake na kusimama mbele zake?
Are you with me?
Mko pamoja nami?
In the Old Testament, if you are a priest,
Kwenye Agano la Kale, kama wewe ni kuhani,
that duty demands lot of attention.
huduma hiyo inahitaji utayari mkubwa.
There are protocols.
Kuna taratibu zake.
Say with me, there are protocols.
Eh?
There are protocols. There are many ordinances.
Itifaki zake. Kiswahili kinakimbia.
Hallelujah.
Itifaki zake. Haleluya.
So people will say, why do I have to do these things?
Kwa nini mimi nifanye haya?
Because you cannot worship the Lord the way you want to worship him.
Kwa sababu huwezi kumwabudu Bwana kwa namna unayotaka kumwabudu wewe.
You worship the Lord the way he wants himself to be worshipped.
Unamwabudu Bwana kufuatana na yeye anavyotaka umwabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Then you don't serve him the way you want to serve him.
Kwa sababu humtumikii kama anavyotaka umtumikie.
You serve him the way he wants to be served.
Unamtumikia kama yeye anavyotaka umtumikie.
When you worship Him the way you want to worship Him,
Unapomwabudu kama unavyotaka umwabudu wewe,
it is called will worship. Will worship. You worshiping with your own will.
Aha, unamwabudu kama unavyotaka wewe.
Hallelujah. So the word says, they shall come to me. They shall come to me.
Watakuja kwangu.
So imagine a priest standing in the presence of the Lord.
Fikiria kuhani anasimama mbele za Bwana.
That hour of fellowship with the Lord demands attention.
Hicho kipindi cha ushirika na Bwana unahitaji kuwa utayari.
In the outer court, you minister to the people.
Kwenye hekalu la nje unahudumia watu,
But in the most holy place,
lakini kwenye hekalu la ndani unamhudumia Bwana.
you minister to the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Standing until the Lord gives an order.
Unasimama hapo mpaka Bwana akupe amri.
Hallelujah.
Haleluya.
When was the last time you did something because the Lord told you?
Ni lini ulipofanya jambo kwa sababu Bwana alikuambia ulifanye?
When was the last time you stood before God until He gave orders?
Ni lini mara ya mwisho uliposimama mbele za Bwana akakupa amri?
All the activities are outside,
Matukio mengine yote au huduma zote ziko nje,
but inside there is solitude,
lakini ndani kuna utii.
where a servant waits for the order.
Wakati mtumishi anapofanya kulingana na amri.
Hallelujah. People ask me, what do you do?
Watu wanasema unafanya nini?
I say, I pray.
Naomba.
They say, okay, but what do you do?
Ndiyo, lakini unafanya nini?
I said, I pray and I preach.
Nasema naomba lakini nahubiri.
They said, okay, that's okay. But what do you do?
Lakini unafanya nini?
People think prayer is an easy thing.
Watu hufikiri kwamba maombi ni kitu rahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer demands attention.
Maombi huhitaji utayari.
Prayer demands strength.
Maombi huhitaji nguvu.
Prayer demands your concentration.
Maombi huhitaji
Concentration.
concentration.
Yes.
Maombi huhitaji yani
Focus.
kulenga, yani kuzingatia.
Kuzingatia. The servant waits for the orders.
Mtumishi anasubiri amri.
People think the one who is standing before the Lord is doing nothing.
Watu hufikiri kwamba anayesoma mbele za Mungu hakuna analolifanya.
Hey, are you with me?
Je, jamani mko pamoja nami?
People think that the one who is standing before the Lord is doing nothing.
Watu hufikiri kwamba anayesoma mbele za Mungu hakuna analolifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why there are so many problems in life.
Na hii ndio sababu kuna matatizo mengi katika maisha.
There is one sin which is called refusing to obey.
Kuna jambo moja kubwa la kwamba kukataa kutii.
And there is other sin when you are serving when He has not asked you to serve.
Na wakati mwingine kuna kutumika wakati hujaitwa utumike.
Hey, are you with me?
Hey, jamani, mko pamoja nami?
You don't like Muhindi?
Hamtaki Muhindi nini?
Hallelujah.
We love you.
I love you too. I love you all too. So are you getting what I'm saying?
Mnasikia ninayoeleza jamani?
One is refusing to obey,
Moja ni kukataa kutii.
but the other is serving when the Lord has not called you.
Wakati mwingine lingine ni kutumika wakati Bwana hajakuita kutumika.
How much do we do with clear instructions?
Ni mangapi tunayoyafanya tukiwa na maelekezo sahihi,
And how much are we doing according to our own will?
na ni mangapi tunayoyafanya kama tunavyotaka sisi wenyewe tu?
Hallelujah.
Haleluya.
He says, the priest shall offer me blood and fat.
Anasema ya kwamba kuhani ataniletea
Blood and fat. Fat, fat, D.
Aha, ataniletea damu na mafuta.
Mafuta. Blood means meets the requirement of holiness.
Damu maana yake ni mahitaji ya kitakatifu.
Fat meets the requirement for glory.
Mafuta ni mahitaji kwa ajili ya utukufu.
Hallelujah. So when the blood and fat is offered,
Hallelujah. Wakati damu na mafuta vinapotolewa kama sadaka,
it is for the satisfaction of the Lord.
Again, ni kwa ajili ya kumtosheleza Bwana.
It is for the satisfaction of the Lord.
Hallelujah.
Haleluya.
How much of that I am doing is for my satisfaction or for the Lord's satisfaction?
Ni mangapi nayoyafanya kwa ajili ya kumtosheleza Bwana au kwa ajili ya kujitosheleza mimi mwenyewe?
Hallelujah.
Haleluya.
So today the Lord is calling all of us.
Na leo Bwana anatuita wote,
He's saying, they shall come to me.
mtakuja kwangu, ni watumishi wangu,
They are my servants. They shall come in my presence.
watakuja mbele zangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you make your mind today
Unaweza kuiandaa akili yako leo kwamba kuanzia leo
that from this day I will be the servant of the Lord, standing in the holy place in his presence?
nitakuwa mtumishi wa Bwana, ukisimama patakatifu mbele zake.
See, Jesus said to his disciples, wait in Jerusalem.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nisubiri kule Yerusalemu.
Hallelujah.
Haleluya.
He says, if you want to go, you have to learn to wait.
Ukitaka kwenda, anasema ukitaka kwenda lazima ujifunze kusubiri.
We all know how to go,
Wote tunajua kwenda,
but very few people understand what it means to wait before the Lord.
ni watu wachache wanaoelewa maana ya kumsubiri kwa ajili ya Bwana.
Wait before the instructions have come.
Umsubiri Bwana mpaka maelekezo yake yaje.
Wait before the power has come.
Subiri mpaka uweza wake uje.
Wait before the voice of the Lord has come.
Subiri mpaka sauti ya Bwana ije.
Hallelujah.
Haleluya.
These apostles turned the world upside down.
Say it again.
These apostles turned the world upside down. The apostles, they turned the world upside down,
Wale wanafunzi walibadilisha dunia,
but they were commanded to wait.
lakini walikuwa wameamriwa kusubiri.
A fleshly person cannot wait.
Mtu wa kimwili hawezi kusubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Bible gives an example of Esau.
Biblia inatoa mfano wa
He said, lest anybody be a fornicator like Esau. Esau.
Isa, Esau, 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 Esau.
Esau. Esau. Esau.
Say it again, please.
Lest anybody be fornicator like Esau. Esau. Okay, fornicator.
Yeah.
Fornicator.
What's that?
Sexually immoral.
Aha, mzinzi.
Lest anybody be sexual immoral like Esau.
Tusiwe wazinzi kama Esau.
Hallelujah.
Haleluya.
Because sexually immoral people cannot wait.
Wazinzi kiroho hawezi kusubiri.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
People who fornicate, they want something very desperately.
Watu wanaozini wanataka hilo kwa haraka.
There is no culture of waiting there.
Hakuna utamaduni wa kusubiri.
Are you with me?
Mko na mimi?
When Jesus ascended,
Yesu alipopaa,
the last thing he said was not go.
jambo la mwisho alilosema halikuwa nenda.
The last thing he said was wait.
Jambo la mwisho alilosema, alisema subiri.
There is no great commission of going without waiting.
Hakuna uwezekano wa kwenda pasipo kusubiri.
Hey, are you with me?
Jamani, mko nami?
Hallelujah.
Haleluya.
Am I too loud?
Je, napiga kelele sana?
You people are very gentle like angels. Am I loud?
Yaani mko wapole kama malaika. Yamkini nawapigia kelele sana.
The last command of Jesus is to wait.
Amri ya mwisho wa Bwana Yesu ni kusubiri.
So if someone asks me, what is prayer?
Mtu akikuuliza maombi ni nini?
Prayer is waiting.
Maombi ni kusubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer is learning to wait before the Lord.
Maombi ni kumsubiri Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Wait before the voice comes.
Subiri ili mwenye hekima aje.
If you don't know how to wait,
Kama hujui namna ya kusubiri,
the first thing the Lord will teach you is how to wait.
jambo la kwanza atakalokufundisha Bwana ni namna ya kusubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
If you have learned to pray,
Kama umejifunza kuomba, kuomba kwa ajili ya vitu,
we pray for things. We pray for breakthrough.
kuomba kuvuka katika mambo,
We pray for different situations.
kuomba kwa ajili ya mazingira mbalimbali,
But the real prayer starts
lakini ombi la hakika huanza
when you learn to wait in God's presence.
unapoanza kusubiri mbele za Bwana.
Wait in Jerusalem.
Subiri kule Yerusalemu.
That is the prescription.
Hayo ndio maelezo.
So many people have gone without waiting.
Watu wengi wameondoka bila kusubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
There are so many who are servants of the people.
Kuna wengi ambao ni watumishi wa watu,
But there are very few who are servants of the Lord.
wachache ni watumishi wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
See, Moses was in wilderness for 40 years.
Musa alikuwa jangwani kwa miaka 40.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
He was prince of Egypt. Prince.
Prince ni nani?
He was raised to
Mwana wa mfalme.
Prince of Egypt.
Alikuwa mwana wa mfalme wa Misri.
He had training in every skills of war.
Of what?
Every skills of war.
War. Alikuwa amezoezwa, amefanya mafundisho katika mautaalamu ya kivita.
He was educated in so many things in Egypt.
Alikuwa amefundishwa mambo mengi kule Misri.
But God does not want to use that thing.
Lakini Mungu hataki kutumia hayo.
For 40 years he was in the wilderness.
Yaani kwa miaka 40 alikuwa jangwani.
But that bush was also in the wilderness.
Nini?
That bush was also in the wilderness.
Darbush?
That burning bush.
Aha, na kichaka kilichokuwa kina waka moto kilikuwa huko jangwani.
He spent 80 years of his life in wilderness.
Alitumia miaka yake 80 ya maisha yake huko jangwani.
Hallelujah.
Haleluya.
In his zeal,
Katika utashi wake
he tried to judge God's people
alijaribu kuwahukumu watu wa Mungu
and he killed an Egyptian.
na akamuua Misri.
Then people said,
Watu wakasema,
"Who has made you judge over us?"
nani aliyekufanya kuwa hukumu juu yetu?
And he ran away.
Akakimbia.
After 40 years, when he encountered the burning bush,
Baada ya miaka 40 alipokutana na kichaka kinachowaka moto, na sasa Bwana akasema sasa nakutuma.
the Lord says, "Now I send you." Hallelujah.
Haleluya.
He knew his calling,
Alifahamu wito wake,
but he has not stood before the Lord yet.
lakini alikuwa hajasimama mbele za Mungu,
He has not heard the voice yet.
lakini alikuwa hajasikia wito wa Bwana.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
They shall come near to me.
Watakuja mbele zangu.
Preaching is very easy. Prayer is very difficult.
Kuhubiri ni rahisi, lakini maombi ni ngumu sana.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
Preaching is very easy.
Kuhubiri ni rahisi sana,
Prayer is very difficult.
maombi ni magumu sana.
The church started with prayers.
Kanisa lilianza kwa maombi,
As they learned to wait upon the Lord.
walivyoanza kumsubiri Bwana.
They shall take care of my house.
Watatunza nyumba yangu.
They are to be clothed in linen. Clothed in linen. Linen, L-I-N-E-N, linen. It's a kitani.
Watavaa kitani. Linen. Haya, watavaa kitani.
They shall not be clothed in wool.
Hawatavaa sufu.
That means there is no sweating in the presence of the Lord.
Ina maana ya kwamba hakuna kutoa jasho mbele za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
All the sweating is outside.
Jasho litakutoka ukiwa nje.
You see, every sweating came when man was thrown out of the garden.
Unajua mwanadamu alitoka jasho alipotupwa nje ya shamba.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
Yet we boast, I did that, I did this, this is the work of my sweat.
Lakini sasa huwa tunajivuna, unasema kwamba ndio nifanye hili, nifanye hili, hili ni jasho la kazi yangu.
But in the Lord's presence, a priest is not supposed to sweat.
Lakini katika utumishi wa Bwana, mtumishi hastahili kutokwa jasho.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you getting blessed?
Mnabarikiwa jamani.
Hallelujah.
Haleluya.
They shall come to me.
Watanijia mimi,
They shall eat from the altar that they serve.
watakula kutoka madhabahuni wanayonihudumia.
See, sweat is the condition of curse.
Yeah.
Sweat is the condition of curse.
Aha, jasho ni hali ya laana,
But there is no sweat before the Lord.
lakini hakuna jasho katika kumtumikia Bwana.
Are you a minister to the Lord or minister to the Lord's house?
Wewe ni mtumishi wa Bwana au ni mtumishi wa hekalu la Bwana?
Hallelujah.
Haleluya.
In Acts chapter 13,
Matendo ya Mitume sura ya 13,
Paul, Barnabas, and the other prophets and teachers,
Paulo, Barnaba na wanafunzi wengine, walimu wengine
Bible says they were fasting and they were serving the Lord.
walikuwa wakifunga na kumtumikia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And when they were serving the Lord, the Holy Spirit separated Paul and Barnabas for the ministry.
Walipokuwa wakimtumikia Bwana, Roho Mtakatifu akamtenga Paulo na Barnabas kwa ajili ya huduma yake.
Hallelujah.
Haleluya.
When a man is raised that way in the presence of the Lord,
Mtu anapokuwa ameinuliwa mbele za Bwana hivyo,
he is not a people pleaser.
yeye hawi mtu wa kuwafurahisha watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he stands before the Lord.
Kwa sababu anasimama kwa ajili ya Bwana.
I pray from this day
Naomba kuanzia siku ya leo
we shall come before him
tutakwenda mbele zake
to the place of solitude,
katika uteule wake,
where there is no other noise,
wakati ambapo hapo hakuna kelele zingine,
where there is silence in the presence of the Lord.
mahali ambapo kuna utulivu mbele za Bwana.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
For a priest to serve the Lord,
Kwa mtumishi kumtumikia Bwana
he has to come to temple every day.
lazima aende hekaluni kila siku, lazima abadilishe nguo zake
He has to change his clothes, offer the sacrifice,
na atoe kafara,
light the lamp, light the lamp,
awashe nuru au taa,
burn the altar of incense, burn incense at the altar.
atoe kafara hapo kwenye moto.
Are you with me?
Mko nami?
It demands attention.
Hilo linadai utayari.
The ministry of prayer demands attention.
Huduma ya maombi inahitaji utayari.
Hallelujah.
Haleluya.
Serving the Lord every day demands attention.
Kumtumikia Bwana kila siku kunahitaji utayari.
Hallelujah.
Haleluya.
In Mark chapter 1 verse 12,
Marko sura ya kwanza mstari wa 12,
the word says, at once the Spirit sent Jesus into the desert.
kama mlivyoliona, nafikiri mnaliona.
So let's go to Mark chapter 1 verse 35.
Marko
Mark chapter 1 verse 35.
sura ya kwanza mstari wa 35.
Very early in the morning when it was dark,
Mapema sana asubuhi kulipokuwa bado giza,
Jesus got up,
Yesu aliamka
left the house and went off to a solitary place
akatoka nyumbani akaenda
where he prayed.
mahali ambapo pa kafara alipoenda kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
This is Jesus, the Son of God.
Huyu ni Yesu mwana wa Mungu.
Very early in the morning,
Mapema sana asubuhi, kabla ya nuru kutokea,
before the light came, he went and prayed in the solitude.
alienda akaomba katika ule upweke wake, yani upekee.
And Jesus was a very busy man.
Na Yesu alikuwa mtu wa bidii sana.
People would come everywhere he is.
Watu walitaka kuja kila mahali alipokuwa,
But often he would spend all night in prayer.
lakini mara nyingi aliweza kusimama usiku,
Often he would get up early and spend the day in prayer.
mara nyingi aliweza kuamka asubuhi kwa ajili ya maombi.
He will go to the mountain for prayer.
Alikuwa anaweza kwenda mlimani kwa maombi.
Judas came and told him where he was because, told them where he was because he had the habit of going to the garden and pray.
Wanafunzi kama Yuda walienda mahali alipokuwa kwa sababu alikuwa na mazoea ya kwenda huko.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus was a man of prayer.
Yesu alikuwa baba wa maombi.
Are you with me?
Mko nami?
That's why his servants, his disciples asked him, teach us how to pray.
Ndio maana wanafunzi walimwambia wakamwomba kwamba utufundishe namna ya kuomba.
Are you with me?
Mko nami?
When you are saved because the Lord chose you,
Unapookolewa ni kwamba kwa sababu Bwana amekuokoa.
you are here because He chose you,
Uko hapa kwa sababu Bwana alikuchagua, alikuita.
He called you. In the same way in your Christian life,
Na hivyo hivyo katika maisha yako ya Kikristo,
all things must be starting from the Lord.
kila kitu lazima kianzie kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
This life is pursuing God's face.
Haya maisha ni kufuatilia njia ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why when people are casual, they have casual attitude,
Watu wanapokuwa na katika yani tabia za yani zisizoeleweka eleweka.
then devotion becomes a routine.
What?
Devotion becomes a routine.
Aha, yani kule yani maombi inakuwa kama ni mazoea mazoea tu,
Fasting becomes a routine.
na kufunga kunakuwa ni mazoea mazoea tu,
Because now the love of God does not cost you.
kwa sababu upendo wa Mungu haukugharamii huku ndani.
The heart does not long for God.
Moyo haumsiki Bwana,
There is no encounter.
hakuna makutano na Bwana.
The ministry keeps you busy.
Huduma inakukamata kweli kweli,
Small things starts irritating you.
na mambo machache machache madogo yanaanza kukuudhi.
This is a sign
Hiyo ni alama
You need to stand before the Lord.
unahitaji kusimama mbele za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
This place becomes a place of deep healing.
Hilo hapo mahali panakuwa pa uponyaji wa ndani.
This is a place where we surrender our plans to Him.
Hapa ndipo tunapoweka mipango yetu mbele zake,
And the Lord reveals His plan to us.
na Bwana anafunua mipango yake kwetu.
This is a place where we cannot remain the same.
Hapa ni mahali ambapo hatuwezi kubaki kama tulivyo.
Your Christian life is a result of an encounter.
Maisha yako ya Kikristo ni matokeo ya ukutano wako na Bwana,
Your ministry should also be a result of an encounter.
na huduma yenu inabidi iwe ni matokeo ya ukutano na Bwana.
This becomes a place of rededication.
Hapa panakuwa ni mahali ambapo pa kujitoa mara kwa mara.
Hallelujah.
Haleluya.
We become a living sacrifice.
Tunakuwa kafara zilizo hai,
A place where reputation is killed.
mahali ambapo sifa zinavuma,
A place where pride is killed.
mahali ambapo kiburi kinakuwa hakipo, kimekufa,
A place to cast down all the idols.
mahali ambapo kafara zote lazima ziondolewe.
A place where bitterness leaves you.
What?
A place where bitterness leaves you.
Mahali ambapo uchungu au hali ya ngumu ya maisha inakuachia, inakuacha.
Hallelujah.
Haleluya.
Many people, they started their Christian life with an encounter.
Watu wengi walianza Ukristo wakiwa na kutano fulani,
And then they become busy with doing things for the Lord.
Wakaendelea kuishi maisha ya kumtumikia Bwana,
But they are not found in the presence of the Lord.
lakini hawatafuti uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray we as God's people will always be found in God's presence,
Naomba kwamba kila mmoja wetu atakutwa katika uwepo wa Bwana, mahali ambapo ni patakatifu mno, tukimtumikia.
in the most holy place, serving the Lord. Let's stand in God's presence.
Tusimame mbele za Bwana.
Father, we thank you.
Tunashukuru Mungu
We bless your holy name.
kwa ajili ya jina lako takatifu.
We thank you for you are God and there is no other.
Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiwe Mungu na hakuna mwingine.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Let's raise our hands towards heaven
Tuinue mikono yetu mbinguni, tuombe mbele za uwepo wa Bwana.
and start praying in the presence of the Lord. Say, Lord, fill me with your holy presence, Lord.
Bwana, nijaze kwa uwepo wako.
I want to go back again into your presence, Lord.
Nataka niende tena mbele za uwepo wako.
From this day, I will be a man of prayer, Lord.
Kuanzia leo nitakuwa mtu wa maombi.
Lord, ignite that fire in my heart, Lord.
Baba, chochea moto huo ndani mwangu.
Holy Spirit, help me.
Roho Mtakatifu nisaidie.
I will learn to wait in God's presence, Lord.
Nitajifunza kusubiri Bwana.
My actions, my decisions will come from your presence.
Mambo yangu na maamuzi yangu yatakuwa uwepo wako.
My ministry will be the result of your presence.
Mambo yangu yatakuwa kwa ajili ya Bwana.
C, F, G, C, D minor. Hallelujah.
Haleluya.
Wewe ni maji yaliyo hai, chemchemi isiyokauka, mfariji na mashauri, tutawani kabisa. Wewe ni maji yaliyo hai, chemchemi isiyokauka, mfariji na mashauri, tutawani kabisa. Say, Lord, take complete control. Lord, take complete control.
Baba, utawale kabisa.
Holy Spirit, take complete control.
Roho Mtakatifu utawale kabisa.
My Christian life is a result of an encounter.
Maisha yangu ya Kristo ni matokeo ya kutano.
Let my whole life be the result of every new encounters every time, Lord.
Yaache maisha yangu yapate kuwa matokeo ya kukutana na wewe.
Let my ministry be the result of an encounter, Lord.
Huduma hii Baba ipate kuwa na matokeo na kukutana na wewe.
I am not people's servant.
Mimi si mtumishi wa watu, mimi ni mtumishi wa Mungu,
I am God's servant. And God's servant are found in His presence.
na watumishi wa Mungu wanakuwa mbele zako.
From this day, I will stand in your presence.
Kuanzia siku ya leo nitasimama mbele zako Bwana.
Oh Lord, oh Lord, let the fire of prayer ignite in my heart.
Naomba maombi haya yaguse moyo wangu.
And let me become a praying person.
Ngoja nifanye niwe mtu wa maombi.
Wewe ni maji yaliyo hai, chemchemi isiyo.